It is a signal. Now, I want you to see the God views. Nataka ujue Mungu anakutazamaje. Kumbuka nimesema tunajifunza kwa habari ya walioandikiwa mauti, na nikasema kabisa hapa ya kwamba usikae ukafikiria oh, I am safe kwa sababu una ulichokosea mwaka huu, wala hamna mahali ambapo umejichanganya. Nikasema Mungu anapoanza kuhesabu anaanzia kwanza kutoka kwa mtu wa kwanza aliyefanya naye agano, na anaanzia kuhesabu kutokea hapo. Anaangalia mnazaa matunda, mnanizalia matunda au mnatenda uovu. Kikombe cha uovu kikijaa, haijalishi wewe ni nani na uko wapi na umefikia wapi. Unaweza ukawa na ahadi za Mungu kwenye maisha yako na zikawa terminated. Tukasoma kwa habari ya kile kitabu cha Kutoka, unaona Mungu amemwahidi Musa, Musa ameshindwa kutimiza agano la kutahiri. Mungu huyo anakuja kumuua the same same night. Kwa hiyo usiseme oh, mjai kuona watu nasema yani jamaa ndo alikuwa na bright future, yani ndo ametoka chuo jamani, yani hapa ndo maisha yake alikuwa ameanza kuprogress, anakufa ghafla. I want you to know the view of God. Nataka uone mtazamo wa Mungu. So andika mtazamo wa Mungu juu yangu. That's the headline. I mean kichwa hicho kinachofuata hapo, mtazamo wa Mungu juu yangu. Kadosh, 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 kadosh. Kadosh, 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 kadosh. Is the Lamb of God who sits upon the throne. Hey, he alone is worthy of my praise. Oh, Kadosh, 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 Kadosh. Kadosh, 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 Kadosh. Hey, is the Lamb of God who sits upon the throne. Hey, he alone is worthy of my praise. You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. Ezekiel 18 mstari wa 32 anasema, maana mimi, yeye Mungu, sikufurahii kufa kwake afae. Maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi. Kiswahili kingine anasema basi geukeni mkaishi. Kiswahili kingine anasema basi tubuni mkaishi. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu sikufurahii kufa kwake afae. Huu ndio mtazamo wa Mungu kwa habari ya mauti. No matter who looks, no matter who has commanded it, no matter who has declared it to happen. Yeye ndio mtazamo wake. So you will realize ya kwamba watu wengi ambao Mungu anaruhusu kwamba afe, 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 but still he does not want it. Maandiko yanazungumza wakati ambapo gharika inaendelea, Mungu aligeuka, alimkumbuka Nuhu. Akamkumbuka Nuhu. Kwa lugha nyingine, he turned, he never looked. Wakati gharika inaendelea, watu wanakufa, mafuriko yanaangamiza, God did not look. Hakuangalia. So when they were making noise, crying and all these things, he could not hear them. Mlango ulipofungwa, walipokuja wale wanawali 10, wale watano waliobaki nje, mlango ulipofungwa, the noises cannot get inside. Kelele za namna yote haziwezi kuingia ndani. So kuna misiba mingi sana ambayo watu wanalia, they cry and cry and cry. And you see, you feel like, okay, God is watching. No, God is not watching. He's not watching. Kwa nini? Ameshajieleza, hafurahii kufa kwake afae. Ni bora gairi. God does not kill people happy. No. Mungu hafurahii kuona watu wake wanakufa. He doesn't. Yaani Mungu ni Mungu anayefurahia watu ambao amewaonya na kuwaonya na kuwaonya na kuwaonya, wamekataa na kukataa na kukataa. Hasira yake inapowaka sasa, when they begin to die, that is when, like, ndio mahali ambapo Unaona wenye haki huwa wanafurahi. God does not join them celebrating with them, kwa sababu Mungu si kama wanadamu walivyo. Sio kama wanadamu walivyo. He is different. You have no idea losing your child. Yaani Mungu ili afurahie kufa kwako inabidi akukatae. Aseme wewe sio mwanangu, sikujui, ondoka hapa. That's when God will be happy, sikujui. Lakini kama amesema kwa neno lake ya kwamba afurahi kufa kwake afai, then there is no reason for anyone to die. Hakuna sababu ya mtu yoyote kufa mwaka huu na asitimize kile ambacho Mungu amekusudia. Namba 2, Mungu anatazama vipi kuhusu wewe? Mungu anakukusudia yapi? Kukushibisha siku. Kukushibisha siku. Alafu anasema uzee mwema. Kukushibisha siku slash uzee mwema. Holy Lord God Almighty. Zaburi ya 91 mstari wa 11. Zaburi ya 91 mstari wa 11. My God, help us Holy Spirit. Zaburi ya 11. Nimesema Zaburi ya 91, right? Aha. Zaburi ya 91 ule mstari wa 11. It is not on my records, but I will get it. Taipata. You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. You are holy, Lord God Almighty. The earth is full of your glory. Zaburi ya 91. Okay. Angalia ule mstari wa 16. Right, mstari wa 16. Mstari wa 16. Yeah. Anasema kwa siku nyingi, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi nitamshibisha. God will feed you many days. Kama ambavyo unaona Ibrahim alikufa kwenye uzee mwema, akaja Yakobo akafa kwenye uzee mwema, kama vile Isaka alivyokufa kwenye uzee mwema, Yusufu akafa kwenye uzee mwema. Ndio kusudi na mpango wa Mungu kwa watu wake, wafe wakiwa wameshiba siku. Yani, the plan of God is always, the plan of God is always watu wafe katika kipindi ambacho siku zao zimeandikwa. Mahali popote unapoona watu wanakufa kabla ya wakati wao, unapoona mtoto anazikwa na baba yake, there is a spirit of death. Kuna laana ambayo imeachiliwa juu ya hao watu, na ni kitu ambacho Mungu anataka kiwe solved haraka sana. Wana hawatakiwi kuzikwa na baba zao. Sasa hii unaona hiki kizazi watu wengi wanakufa, die. And we don't understand. Kuna mambo mengi sana that we don't know. Vitu vingi sana tusivyovijua. And unfortunately, kwa sababu hatujui, tunaangamia. Kwa Mungu makusudio yake ni kuhakikisha ya kwamba anakupa siku nyingi. Haya, namba tatu. Namba tatu. Mungu anataka ufanikiwe. Kile kitabu cha waraka wa Yohana 3, yani 3 Yohana 1:2, mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anataka ufanikiwe. Anasema mpenzi, na ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema mpenzi, na ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa ukimfuata Mungu sasa hivi umuulize Mungu, ni mapenzi yako nife mwaka huu? Atasema hapana, sio mapenzi yangu. Ni mapenzi yako mtu yoyote kwenye familia yangu afe? Atakwambia sio mapenzi yangu. Tunaonaga watoto wadogo hapa wanakufa, vijana wasio na hatia wanakufa, na tunasema Mungu, kwa nini huyu amekufa bado mdogo?
Kuna wengine hapa mmefiwa na wazazi, ukiangalia umri wake unasema no, this was still young man, still demanding. Was it the plan of God? No, haikuwa mpango wa Mungu, hayakuwa makusudi ya Mungu. But kama nilivyokuambia, mbingu zinapokaa zikipitisha kitu, it is not an issue of God again. Sio issue ya Mungu tena, ni issue ya haki yake. Ni issue ya haki yake. Jana nilikuwa nasoma kile kitabu cha Esther, nikaona vitu vya ajabu sana. Yaani mfalme alikosewa na mke wake ambaye ni Vashti. Mfalme akaita baraza la watu wote wenye akili ili waje wamshauri afanye nini. Hasa kwenye lile baraza, kwa sababu kabla ya hapo mfalme aliagiza watu 7 wa kwenda kumuita Vashti ambaye ni malikia. Malikia akawakatalia hao watu 7. Sikiliza, mbinguni wanaposema nenda kamtafute ndugu yetu Bupe au ndugu yetu Elizabeth au ndugu yetu Valence au ndugu yetu Charles, nenda kazungumze naye kwa habari hii. Hailiwi swala la Mungu peke yake, linakuwa ni swala la kifalme. Halo? Kwa hiyo mbingu zinajua, zinasikia, malaika wote wanasikia, wanajua fulani amefatwa, fulani ameambiwa. Mungu akienda kinyume na kile ambacho amekizungumza kwa kadiri ya neno lake, haki yake haiwezi kutimia. Do you get what I'm saying? So unapoagiziwa maagizo ya kwamba rekebisha, tubu, badilika, hapa fanyia kazi hiki na hiki, usipobadilika haujakosa kwa Mungu peke yake, umekosa kwa Mungu na malaika zake watakatifu na kila kilichoko mbinguni. Umekosea kwa sababu vyote vinafahamu amri ya Mungu. Kwa hiyo unapoiasi amri ya Mungu, mbingu zote zinamwangalia Mungu atafanya nini.